Mimi nasema Ally haniumizi, ila Ally ananijenga. Na Ally, Simba wangekuwa na wasikivu, wangechukua maneno ya Ally wakafanyia kazi. Sababu Ally anavyotushambulia, natakiwa tuangalie ni wapi tumekosea ili tuweze kujirekebisha. Mfano, sisi wakati tunamshambulia kocha wao kwamba pale hakuna kocha, hakuna kocha, hakuna kocha, walichukua maneno yetu wakafanyia kazi, yule kocha wakamtimua, wakaleta kocha mwenye ubora. Kwa na sisi wanayosema wao, kama na sisi hatutachungulia tukaangalia mabovu ni yapi tukafanyia kazi, hakuna atakao kwenda. Sio yote wanaotushambulia, anayoshambulia Ally kwa upande wa Simba kwamba ni mabovu yako ambayo anayosema yako sahihi. Mfano kitendo cha Ally kusema kwamba nina jasusi ndani ya Simba, kama angekuwa ana nia mbaya na Simba moja kwa moja, alitakiwa akae kimya aendelee kupata habari. Lakini anajaribu kutuambia kwamba kuna mtu huku ndani hataki kuiongoza Simba, nyinyi mnalazimisha kuwa naye, ndiye anayezidi kuharibieni, mtoeni.
Kwa hiyo Ally amekuja kuwaamsha sasa wana Simba.
Lakini hatuamshiki,
Kivipi sasa?
hatufuatilii hata kimoja.
Kwa hiyo wanachama hamna umoja ule wa kuiamsha timu yenu.
Na Simba kwa sasa hivi kuupata umoja utakuwa ni shida sana. Kuna kazi kubwa sana kuyajenga makundi manne yaliyopo Simba. Tukiweza kusimamisha makundi manne yakakaa kitu kimoja, tunaweza tukaijenga Simba. Lakini kila kundi linaishi kutokana na kiongozi wake. Kila kundi linaishi kutokana na kiongozi wake. Kuna makundi yanafaidi ile hali ya Simba ilivyo sasa hivi, na kuna makundi hayafaidi ile hali ya Simba ilivyo sasa hivi. Hapa ndipo mahali panatokea sintofahamu. Lakini hawa watu hawa ambao ndio viongozi wangeondoa tofauti zao, wakakaa wakasikiliza kauli moja, wakatoka na kauli moja ya makundi, wakaambia watu wao kutoka na kauli moja, haya makundi yangekufa na Simba ingesimama. Nimesikia jana sijui jana wamefanya kikao cha upatanishi. Naomba kiwe cha heri, wakae chini, watoke na kauli moja, Simba irudi kwenye mstari.
Kwa hiyo unaamini Simba itakaa kwenye mstari sasa?
Kama wamekubali kutoka na kauli moja, Simba itakaa kwenye mstari. Lakini kama wanatoka na kauli ya funika kombe mwanaharamu apite, hatuna nafasi. Na vile vile sitegemei kama mafahari wawili kwa jike moja, kuna fahari mmoja atakuwa mjinga amwachie mwenzake jike. Ni shida sana.
Kwa hiyo kuna ulaji pale kwa viongozi wa Simba.
Kokote kwenye ugomvi kuna sababu. Kokote kwenye ugomvi kuna sababu. Ingekuwa kuna sababu kusingetokea ugomvi.
Kwa hiyo kidogo chake na chake apate.
Ndio maana nakwambiaje, kokote kwenye ugomvi kuna sababu. Ingekuwa kuna sababu kusingekuwa na ugomvi. Kwa hiyo inaelekea pale kuna kila mtu analilia maslahi yake, aidha ya kifedha, ya kibiashara au hata kiumaarufu. Yote ni faida ambayo mtu anapigania. Kuna mtu anapigania tu watu ili watu analazimisha watu wamuone mzuri, hata kama ana sura mbaya. Yuko radhi apigane mpaka watu waambie bwana wewe mzuri, ndio atakubali. Na kuna mtu anapigana kuuliza kwa nini mnaniita mimi mzuri, mpaka ambaye basi wewe mbaya, anaacha kupigana. Kuna mtu anapigana kwa nini umenipa hela, mpaka mwache kumpa hela aache kupigana. Na kuna mtu anapigana kwa nini unipe hela, mpaka ukimpa hela ataacha kupigana. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zinazofanya wale watu pale ndani ya Simba katika yale makundi manne yaliyopo wanapigana kwa sababu wanazozijua, kila mtu ana sababu yake tofauti.
Ulishawahi kufikiria kwenda kuchukua uongozi pale Simba?
Hata uongozi wa ubalozi wa nyumba kumi siwezi kufikiria, sababu mienendo ya Kitanzania naifahamu. Ukweli kwa Watanzania, ukweli hujui kumwacha mtu salama. Na mimi hakuna kitu kinaniwekaga huru kama kumwambia mtu ukweli. Niko radhi nimwambie mtu ukweli animie leo, lakini kesho akijitafakari aje tusalimiane. Lakini kwa Tanzania hii ukiutafuta ukweli kwa mtu ujue hata maisha yako ni mafupi. Kwa hiyo sina sababu ya hata uongozi wa nyumba kumi, mimi nitaiongoza familia yangu. Na anayejiona siwezi kumuongoza naambia kaa pembeni, kajiongoze mwenyewe. Wanaokubali kuongozwa nitaongoza, simlazimishi kwamba lazima nikuongoze. Akienda kwa kijiona amepotea, akirudi akubali nimuongoze, nitamuongoza. Lakini akiona kuna haja ya kumuongoza, ataendelea na maisha yake.
Tuje kwa kocha Matola. Je, Matola anafai kuwa head coach kwa upande wa Simba?
Mimi bado nina imani na Matola. Ila Matola anaangushwa, narudia pale pale na makundi yaliyoko ndani ya Simba. Makundi yaliyoko ndani ya Simba Matola hata angepewa kila kitu kama Barcelona ama Real Madrid ama Liverpool ama Manchester hawezi kufanikiwa. Simba ugonjwa ni makundi. Wakitoa makundi, Simba haina mikingamo.
Lakini kuna tabia kwa wana Simba, kocha akifanya vizuri ama kiongozi akifanya vizuri huwa mnamwimba, lakini akipoteza tu siku moja inakuwa ubaya tena, ni mwiba wa mashabiki.
Hiyo sio kwa wana Simba ndugu yangu, ndugu mwandishi. Hiyo ni kwa wapenzi wa mpira wa miguu. Wapenzi wa mpira wa miguu, baba mmoja mama mmoja.
Nini sasa cha kuambia mashabiki wa Simba?
Ni kutafuta umoja kwa nguvu zote. Aliye mjinga akubali kuwa mjinga, aliye mwerevu akubali kurudi chini, watu wakawe watoke na kauli moja. Simba inatuumiza, Simba inatutesa, Simba ndio chaguo letu. Sasa wao wakiifanya Simba kwamba ndio maumivu ya wapenzi, wao wakawa wanacheka, itakuwa ni shida sana.
Shukrani sana mzee Kamwe.
Asante sana.